Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, ujambo na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule siku hii ya leo. Na hiyo jana tulianza pale msururu wa mafunzo kuhusiana na barua saba au barua za makanisa saba kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, na ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza na haya makanisa. Na jana tuliangalia kuhusiana na kanisa lililoko eneo la Efeso na maana yake maishani mwetu. Na hivyo siku ya leo ningependa tuweze kuangazia kanisa la pili na maana yake katika maisha yetu. Kanisa ninalolizungumzia siku ya leo ni kanisa lililoko Smirna na maana yake maishani mwetu. Na tunasoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8 hadi 11. Na Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Kaseme nasi siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu, wacha Roho wako Mtakatifu akalifunua hili neno kwetu, tukaweze na kulielewa zaidi na tukalitekeleze katika maisha yetu ya kila siku. Yote nikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Na jinsi nimekuambia siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na kanisa lililoko Smirna na maana yake maishani mwetu. Na tunapoangalia hii barua kwa hili kanisa ya Smirna na ambayo imeandikwa na Yesu Kristo na ambaye anazungumza na Yohana, na Yohana anakuwa anaandika kwa hili kanisa, ni barua na ambayo tunaweza tukaiangalia na tukaona inaweza ikatusaidia katika maisha yetu. Maana jana tukianza nilikwambia ndio haya ni makanisa kwa ule wakati alikuwa ameandikiwa hizi barua, na ni Yesu Kristo alikuwa ameyaona akayachunguza, na hivyo akawa anayazungumzia na akawa anayaelezea mahala yanastahili kurekebisha. Na hivyo katika hili kanisa la Smirna unaona ya kwamba Yesu Kristo anawasifia tu pekee na hakuna makosa yeyote anatoa kwa hili kanisa. Hili kanisa analoliambia, analiambia liendelee kuwa waaminifu, waendelee kushikilia Yesu, waendelee kumtumikia Yesu licha ya kwamba walipitia changamoto, licha ya kwamba walipitia mateso, licha ya kwamba walionekana kuwa maskini, licha ya kwamba wengine wao walikamatwa wakawekwa gerezani, licha ya kwamba wengine walinyimwa nafasi kwa sababu ya imani yao, licha ya kwamba kuna mengi na ambayo walikumbana nayo, lakini Kristo anawaambia watakaovumilia hadi dakika ya mwisho au watapata taji ya uzima wa milele na milele. Na hivyo tunaweza tukaangalia hii barua na tukajifunza mambo mawili matatu katika hili kanisa. Kwanza, ukiangalia hili kanisa katika jiji la Smirna, unapata ya kwamba ni katika Uturuki ya sasa. Na hivyo hili kanisa pale katika lile jiji la Smirna lilikuwa ni jiji lilikuwa la biashara, lilikuwa ni jiji na ambalo lilikuwa na tamaduni mbalimbali. Na licha ya hayo, licha ya kwamba ili kanisa lilikuwa katika lile jiji na ambalo lilikuwa na watu walikuwa wanaabudu sanamu, watu walikuwa wanaabudu shetani, watu walikuwa na mambo ya dunia, ili kanisa tunapata ya kwamba lilisalia na upendo wa Kristo. Ili kanisa tunaona ya kwamba liliendelea, lilijitolea, lilisalia kuwa waaminifu. Hao watu walisalia kuwa waaminifu kwa Yesu licha ya kwamba walipitia mateso yaliyokuwa mengi. Ndio walikabiliwa na shinikizo za kuweza kuiga mifano Ya lile jiji la Smirna. Lakini ili kanisa tunaona ya kwamba Yesu Kristo analisifia jinsi lilikuwa na uaminifu, na bado analiambia liendelee kuwa na uaminifu, wavumilie. Unaona, anazungumza anasema hadi kufa, hata kama ni kuuawa wasikane imani yao, hata kama ni kumalizwa wasikane imani yao, hata kama ni kunyimwa nafasi fulani wasikane imani yao, hata kama ni kunyimwa nafasi ya kufanya biashara wasikane imani yao. Tunaona Yesu Kristo anawazungumzia na anawaambia usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tunaweza tukaona hata sasa hivi ili kanisa, kila mmoja wetu anaweza kuwa ni ili kanisa. Kama wewe ni Mkristo, elewa hizi barua na ambao ni makanisa 7 zimeandikwa kwako, na ili hizi barua ziwe kama kioo. Jana tuliona kanisa lililoko Efeso, leo tunaangalia hili la Smirna. Na Smirna tunaona ya kwamba hakuna makosa yoyote Kristo alitoa kwa hili kanisa. Kile Kristo anafanya, anawasifia kwa uaminifu wao, anawasifia kwa ushirika wao na ambao ni upendo wao kwake. Na hivyo anaendelea na kuwaambia bado mambo mazito yatakuja. Labda anazungumza na mtu na ambaye anaweza akarelate na hili kanisa la Smirna. Labda umenyimwa nafasi kwa ajili ya imani yako, labda umenyimwa nafasi kwa sababu wewe ni Mkristo, labda umepitia mateso, labda umenyimwa na hata mambo na ambayo ungefanya kwa sababu wewe ni Mkristo. Hata wengine wamefungwa gerezani. Biblia inatuambia kwamba Yesu akawaambia wavumilie hadi kufa, maana yeye atawapa taji ya uzima. Kwa hivyo Kristo anazungumza na sisi siku ya leo. Katika ulimwengu tunaoishi kuna mambo mengi tunakumbana nayo kama Wakristo. Haya maisha Kristo anasema anarejea kuja kuchukua kanisa na ambalo halina madoadoa. Na unaona huu wakati alipokuwa analisifia hili kanisa, angerudi wakati huo ili kanisa lingemlaki mawinguni, maana hakulitoa makosa aina yoyote. Ili kanisa lilisalia kuwa waaminifu licha ya kwamba walionekana maskini kwa sababu walinyimwa nafasi kutokana na imani yao. Walionekana maskini, lakini walikuwa na utajiri na ambao unatokana naye Yesu Kristo. Wakati mwingi tunaishi katika era ama tunaishi nyakati na ambapo utajiri, mambo na ambapo baraka na ambazo zinaonekana kwa macho yetu ndizo zinadhihirisha. Yaani kama hauna baraka, kama hauna vitu na ambavyo unaweza ukaonyesha watu, inaonekana ni kana kwamba wewe hauna kibali cha Mungu, inaonekana ni kana kwamba hauna uhusiano na Mungu. Tunaishi katika kile kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukarelate na hili kanisa, ili kanisa tukasalia kuwa waaminifu. Mungu atubariki asitubariki, tusalie kuwa waaminifu, tukue kama Shadrach, Meshaki na Abednego. Wakasema iwapo huyu Mungu wetu atatuokoa ama asituokoe, bado tutaendelea kuwa waaminifu kwake. Kwa hivyo wewe Mungu utuokoe usituokoe, tutaendelea kuwa waaminifu. Tunaweza tukafika katika ile nafasi. Smirna walipitia mateso yaliyokuwa mazito, lakini walisalia kuwa waaminifu. Ili kanisa linatufundisha hilo, uaminifu wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwamba unapitia mateso, licha kwamba unapitia changamoto mbalimbali, tunaweza tukapata na tukaweza kuona maana hili kanisa katika maisha yetu. Angalia, hili kanisa linatutaka au Mungu anataka tuwe waaminifu kwake, maana hili kanisa analisifia kwa uaminifu. Mungu anataka tuwe waaminifu licha ya mateso, na kwa sababu tuko na hakikisho ya ushindi wakati Kristo atarejea kuja kulichukua ili kanisa. Na hivyo tunaona ya kwamba tunaona hichi kitabu kinatuelezea zaidi yale magumu Smirna walipitia, pia tunayapitia. Si umeokoka? Maisha hayajakuwa smooth. Ndio Biblia inatuambia kwamba tutapata pumziko, lakini hakujakuwa na ile pumziko inaonekana. Labda hata wakati mwingine unashuku imani yako. Wacha kushuku, salia kuwa mwaminifu. Biblia inazungumzia kuhusiana na mtumishi mwaminifu. Biblia inasema Baba atamkaribisha, atamwambia welcome faithful servant.
Maana alikuwa mwaminifu kwa hicho alichoachiwa. Tumepewa wokovu na wokovu unastahili kudhihirika katika hali nzuri na katika hali mbaya. Kristo anafaa kuonekana ndani yetu, hatustahili kucompromise. Paulo anatuandikia na anatuambia kwamba tusige mifano ya hii dunia, bali tugeuzwe mawazo yetu, nia zetu, tuweze kuelewa mapenzi yaliyo sawa yake Mwenyezi Mungu. Ili kanisa la Smirna lilikusudi kushikilia Kristo, alikuiga mifano ya jiji la Smirna, lakini walisalia waaminifu kwa Mungu licha changamoto, licha majaribu yalikuwepo, na ili kuiga mifano ya watu kuabudu miungu na ambayo ilikuwa imeletwa na Waroma pale katika ile nchi. Walikuwa wamekuja na miungu mingine, lakini hao walisalia kuwa waaminifu. Sasa mahala tunaishi, katika kizazi tunaishi, miungu imekuwa mingi, makanisa yamekuwa mengi. Je, tutasalia kuwa waaminifu? Maana yapo yanakuambia kuja uabudu na sisi na tutakupea mali, kuja ufanye 1 2 3 na tutakupea mali. Yaani ili kanisa tunaweza tukarelate nalo, maana utapata kwamba katika kizazi tunachoishi, iwapo hautaanamia yule mwovu shetani kupitia makanisa mbalimbali, utasalia kuwa maskini, utasalia kwamba hauwezi ukatambulika. Hata ukifanya nini hautambuliki, kwa sababu kuna nguvu na ambazo zinatawala. Lazima watu wafanye 1 2 3 ili wainuke. Kanisa la Smirna lilikuwa katikati ya mambo kama yale, na tunaweza tukasoma kutoka kwa hili kanisa. Kristo anaweza akasema, anaweza akatusifia kwa uaminifu wetu. Kristo anaweza akatusifia kwa kumpenda licha ya changamoto. Kristo anaweza akatusifia kwa uhusiano wetu na yeye, jinsi alivyolisifia hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaangalia maisha yetu, maisha yetu yamekuwaje? Ili kanisa la Smirna, kuna masomo hapa na ambao tunaweza tukajifunza kutokana na hili kanisa, na tunaweza tukarelate nayo kwamba kitu cha kwanza, ili kanisa Yesu Kristo anapojitambulisha kwao katika ile barua, anajitambulisha kama aliye mkuu, aliye mwanzo tena mwisho, na pia anawaambia, anawaelezea, anajua yale wanayoyapitia. Na hivyo Kristo anapokuwa anazungumzia hili kanisa la Smirna, anatangaza au anajitangaza kama Mungu mkuu, kama aliye mwanzo tena mwisho. Huyu ni Mungu na ambaye anasisitiza ukuu wake katika historia yote, na ni Mungu na ambaye ako na ufahamu wa kile unachokipitia. Kama hili kanisa katika maisha yetu ya kila siku, tunaweza tukafarijika, tunaweza tukapata faraja tukijua ya kwamba Kristo anajua zile changamoto unazozipitia na kwamba yeye ni mkuu juu ya hizo changamoto unazozipitia. Na hata Yesu alituambia kwamba duniani mnao dhiki, lakini msiogope, kwa sababu jipeni moyo. Actually anatuambia jipeni moyo, maana mmeushinda huu ulimwengu. Ili kanisa pia linatuhimiza tunaweza tukajipa moyo tukielewa ya kwamba hakuna chochote kile na ambacho ni kikuu zaidi ya Kristo. Hakuna chochote kile ambacho ni kikuu kilichojiinua zaidi ya Kristo, hakuna. Na tunajua kwamba yeye anafahamu yale yote tunayoyapitia, na hivyo tunaweza tukafarijika, tunaweza tukahimizika tukielewa hayo, tukijua hakuna Mungu mwingine mkuu ila Mungu na ambaye tulimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Na hivyo hamna haja ucompromise, uanze kuabudu miungu mingine, maana hata mwovu shetani mwenyewe wakati wa mwisho atashikwa, atafungwa na atarushwa katika shimo na ambalo halina mwisho. Na hivyo tukielewa kwamba Kristo ndiye mwanzo na tena yeye ndiye mwisho, na kwamba anajua yote tunayoyapitia, tutapata faraja katika hilo. Na hivyo tuendelee kuwa waaminifu licha ya changamoto unazozipitia mama, licha ya changamoto unazozipitia kijana. Tunaona hili kanisa la Smirna linakuwa na uaminifu na ambao haukutikiswa, licha ya kwamba walipitia mateso yaliyokuwa mazito zaidi kiuchumi na hata kijamii, na hivyo walisalia kuwa waaminifu kwa Kristo. Upendo wao, uhusiano wao na Kristo ulisalia kuwa thabiti. Na hivyo hii inaweza ikatupa na ikatukumbusha kwamba Yesu Kristo ndiye tunayohitaji, Yesu Kristo ndiye tunayemuhitaji, na tunaweza tukamtumikia. Hata yeye anasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Licha ya mateso, tunajua hili, tunaweza tukatafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Licha ya mateso, licha ya changamoto, tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tuendelee kuwa waaminifu licha ya yale yote tunayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi tunapata utajiri kupitia uaminifu. Hili ni somo nitafunza wakati mwingine. Uaminifu huleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa lilikuwa uaminifu, na wanda linaandikiwa barua na hakuna kosa linatolewa. Je, Kristo siku ya leo anaweza akakuzungumzia na akakosa kukutolea kosa? Yaani anakuzungumzia tu akusifie na akuambie endelea hivyo, usilegee hadi wakati nitakaporudi nikupe zawadi yako. Na hivyo katika haya maisha tunapaswa kuelewa kwamba tutapatana na mateso, tutapatana na majaribu. Na hivyo kama ili kanisa la Smirna, tunaelewa ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mkuu. Na kama Smirna tukijiandaa, tunafaa kuelewa upinzani utakuja, lakini kile na ambacho tunafaa kujitolea ni kumtumikia Kristo, tukijua Yesu Kristo ndiye mkuu, tukijua ya kwamba Ukristo uko na gharama, tutateswa, tutajinyima mambo mengi, na ili tumfurahishe Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tunaweza tukaimizika na tukapata matumaini katikati ya changamoto na ambazo tunazipitia, kwamba Kristo ataweza na kutuhimiza jinsi alivyohimiza na kuwapa tumaini ili kanisa la Smirna, na hivyo aliweza kuwapa hakikisho ya ushindi hata licha ya kufa. Aliwapa hakikisho ya kwamba kuna taji ya uzima wa milele na milele kwa wale watasalia kwa waaminifu. Aliwahimiza, aliwapa tumaini, na pia waleo anatuhimiza na anatupa tumaini licha yale yote tunayoyapitia. Tuelewe ya kwamba kunayo taji, na ni taji ya uzima wa milele na milele, na ambalo linatusubiri. Na Yesu Kristo akiwa upande wetu, tuelewe ya kwamba hakuna chochote kile na ambacho kitatushinda. Nikimalizia, tunaweza tukaangalia ujumbe wa Smirna. Hii barua ya Smirna kutoka kwa Kristo. Kristo ndo anazungumza nasi mpaka wa leo. Na hivyo basi, naweza nikamalizia na kukuuliza maswali. Uko tayari kumweka Kristo wa kwanza? Uko tayari kumpa Kristo kipao mbele zaidi ya mambo mengine yote, hata kama inamaanisha utakabiliwa na upinzani? Je, u tayari kumpa Kristo kipao mbele katika maisha yako, hata wakati unapokabiliwa na upinzani, hata wakati unapopitia mateso? Je, swali la pili, tunapata utambulisho wetu na usalama wetu ndani ya Kristo, tukijua ya kwamba yeye ni mkuu, yeye ni mwenye nguvu zote na anatawala juu ya kila hali. Na hivyo tunaweza tukapata nguvu kutoka kwa hili kanisa la Smirna na tukasalia kuwa waaminifu hadi mwisho, tukiamini katika ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ambaye ametuambia kwamba atakuja na taji ya uzima wa milele na milele. Ujumbe wa hili kanisa la Smirna unaweza ukatuzungumzia siku ya leo, na unaweza ukatuzungumzia kwamba tusalie kuwa waaminifu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Kristo. No wonder Biblia inatuambia tukimtazama Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, maana tutakumbana na mambo, lakini tukimtazama Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, hakika tutashinda, tutapata malipo. Licha kwamba kuna majaribu, licha kwamba kuna changamoto tunazozipitia, elewa ya kwamba tunaweza tukapata ujasiri wa kuvumilia, tukijua ya kwamba uaminifu wetu utalipwa kwa utajiri, na ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, na ambaye ni mwaminifu atatulipa, maana yeye ni mwaminifu. Unaweza sasa ukajiangalia wewe, Kristo anaweza akakutoa makosa. Je, wewe ni mwaminifu licha ya changamoto au umemkana? Wewe ni mwaminifu. Ili kanisa ni kanisa lilokuwa linatangazwa kama waliokuwa waaminifu, na Kristo anawaambia endeleeni kushikilia uaminifu hadi nitakaporudi. Nitarudi na malipo, nitarudi na ujira. Je, umekuwa mwaminifu kwa Kristo? Kama hujakuwa mwaminifu kwa Kristo, unaweza ukarejea, Huenda ni dhambi imesababisha uache kuwa waaminifu. Huenda ni nafasi ya kazi ilisababisha uache uaminifu wako. Huenda tu hata ni nafasi ya kanisa ilisababisha uache kuwa mwaminifu. Huenda kwa sababu umesingizia wengine, kwa sababu umekuwa mtu wa vita. Si unyenyekee kwa Kristo ukielewa yeye ndiye mkuu. Labda hata umeteseka mpaka ukajoin Illuminati, ukajoin devil worship. Si usalie kuwa mwaminifu, usijoin hata kama unataka kujoin, hata kama wamekushawishi, don't. Usicompromise. Ili kanisa lilikuwa katikati ya mambo kama yale na alicompromise. No wonder limeandikwa, na ili tusome kutoka kwa hili kanisa. Si Mungu atubariki. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umetukuka na umeheshimika milele yote. Wewe uketie juu zaidi Baba, wastahili sifa na utukufu. Ni asante Baba kwa kutukumbusha siku ya leo kwamba tukisalia kuwa waaminifu katikati ya hizo changamoto, katikati ya mateso, katikati ya upinzani, tusalie kuwa waaminifu na tujitolee kwako kama Baba yetu. Mfalme, tusaidie mahala na ambapo tumecompromise. Tunaomba siku ya leo ukatusamee. Tunaomba msamaha Baba, tunatubu Mfalme, katusamee na tutakuwa waaminifu tena. Tutakuwa waaminifu kwako, hatutalegeza uhusiano wetu na wewe Baba. Mfalme mkuu na mtakatifu, tutasalia kuwa waaminifu. Uhusiano wetu na wewe Baba utasalia kuwa thabiti. Tutakupa kipao mbele licha ya changamoto, licha ya upinzani. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa Baba. Unaponena na watu wako siku ya leo, watu wako wanapojiangalia kulingana na ili kanisa la Smirna kama kioo Baba, na ili tukaweze na kurekebisha, tukaweze kurejea katika njia zako. Mfalme mkuu na mtakatifu, endelea kuzungumza nasi, endelea kunena nasi Baba kupitia hizi barua Baba na ambazo uliandikia ili haya makanisa yako Mfalme, maana siku ya leo uko na kanisa moja, maana kanisa ni mwili wa Kristo na Kristo ni mmoja. Kwa hivyo kanisa ni moja, na hivyo unazungumza na kila mmoja wetu aweze kujiangalia kupitia hizi barua, kupitia usemi wako, na ili utakaporejea upate watu na ambao bado wameshikilia imani, watu na ambao hawaja compromise licha ya kwamba changamoto zimeinuka, licha ya kwamba upinzani umeinuka. Baba tusaidie, tunaruhusu Roho Mtakatifu na ambaye ni msaidizi wetu uliyetupa atusaidie na atufunze katika kweli yote. Wacha akatufunze Baba, na tukasalie kwa uaminifu, tukakupe kipao mbele, tukatafute ufalme wako kwanza na haki yake, na ili mengine tuweze na kuzidishiwa. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Siku ya leo niruhusu nisikuombee ombi la toba. Kama ungependa kumrudia Kristo, hizi ndio nambari zangu. Nipigie, nitumie ujumbe mfupi nitakupigia. 0792 59 3648, 0792 59 3648. Hizo ndio nambari zangu. Ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo, nitumie tu ujumbe mfupi pale. Ukiwa hapa nchini Kenya, ukiwa nchi ya Kenya, WhatsApp line 0792593648. Kama ni SMS, kama una communicate na mimi ukiwa nchi ya Kenya, kodi ya Kenya +254 +254 792 593648. Hizo nambari pia ndizo za kutoa sadaka zako. Hii YouTube channel imekuwa ya baraka. Haya madhabahu ya kambi ya wateule yamekuwa ya baraka. Unaweza ukatoa mchango wako, sadaka zako, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hapo kesho tutaangazia kanisa la tatu na ambalo Mungu atakuwa anazungumza nasi. Tunatumia makanisa 7 kama kioo kujiangalia mahala tulipo, na ili tuweze kurekebisha na ili tumpendeze Kristo. Mimi nakupenda sana. Hadi hapo kesho saa 10 dakika 45, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.